Ukiweza kutembea kwa upendo siku zote, kwa sababu Mungu wetu ni pendo, ukaweza kutembea na unyenyekevu, ukawapenda watu wote, maana yake ni kwamba unaweza ukaishi maisha ya ushindi. Kwa mfano, ukaona hali ya kujiinua ipo katika maisha yako, hali ya kujiinua tu mbele ya watu wengine, na Mungu anasema kwamba tuwe wanyenyekevu, ni tunda la Roho. Wewe umekuwa unyenyekevu huna, unajiinua. Ukasema kwamba kuanzia leo nakataa kujiinua, mimi ni mwana wa Mungu na Mungu amenifundisha kwamba nikijishusha yeye ananikweza kwa wakati wake. Ukatamka hivyo na kuanza kuishi hivyo, kukubali kuishi hivyo. Ukishatamka hivyo, unakubali kukataa mambo ya kujiinua yote, unaanza kuishi kama Mungu anavyokuelekeza kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafakari mambo hayo na ukubali kabisa kwamba utaki kuona chochote ambacho ni cha kidunia, kile kitu ambacho ni cha giza katika maisha yako kikuandame. Au tuseme kwamba unataka kumuonea wivu jirani yako, labda amepata fedha, labda amejenga nyumba nzuri, amekuwa na gari nzuri, amenunua gari na we huna gari saa hiyo, ukaanza kumuonea wivu. Sasa ukichagundua kwamba mambo hayo ni mambo ya kuvua, unayavua kwa neno la Mungu, kwa sababu Mungu amesema kwamba ametukirimia vitu vyote na kujaa tele sisi sote. Wala Mungu hana upendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukishajua kwamba Mungu huyu ambaye ana kila kitu, ambaye anasema fedha na dhahabu ni mali yake, ni baba yako, hutamuonea mtu yoyote mwenye fedha au mwenye nyumba kubwa ya ghorofa au mwenye magari mengi, hutamuonea wivu, kwa sababu yule Bwana ambaye ni baba yako, hivyo vitu hata alivyo nao huyo mtu, hata kama ni mataifa, ni vya kwake. Yaani dunia yote ni mali ya Mungu ambaye ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Mungu baba yako ana kila kitu, utamuoneaje mtu wivu mtu ambaye amepata kitu kimoja tu kinachoitwa labda nyumba, amejenga nyumba moja, wakati baba yako ana dunia nzima? Ina maana kwamba utajua kwamba baba yangu ni tajiri, utajua kama namshukuru Mungu kwa sababu baba yangu ni tajiri na mimi sina uhitaji wa chochote zaidi sana ni kuendelea kuchuchumilia nipokee vitu vyangu na kuanza kuvitumia hapa ninavyovihitaji. Kwa hiyo ukinyenyekea mbele za Mungu, maana yake ni kwamba utapokea kile unachokihitaji kwa wakati wake. Hutakuwa na uhitaji ambao utakusumbua, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya Bwana ambaye ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu vitu hivyo ni mali ya baba yako, hutamuonea mtu yote wivu. Utaona vitu ilivyo alivyo navyo ni vitu vichache, baba yako anavyo vingi. Kwa hiyo utaona kama wewe ni tajiri na una uwezo wa kupokea kila kitu unachokihitaji kutoka kwa Bwana, kwa sababu Mungu ambaye ameumba dunia nzima na ambaye anamiliki dunia yote ni baba yetu sisi, anayesema kwamba ametukirimia vitu vyote ambavyo na kujaa tele. Ametupa vitu vyote na kujaa tele sisi katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hiyo kama Mungu ametupa kila kitu na kutupa kila kitu, akatupa utajiri wote, maana yake ni kwamba huna haja ya kuona wivu kwa mtu yoyote na huna haja ya kumuonea mtu kwa namna yote na kuona kama vile amefanikiwa zaidi. Ona tu kwamba na wewe unayo mafanikio, kwa sababu Mungu ameshakupa kila kitu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukitaka kuchukua sasa, ni ule utaratibu Mungu aliouweka wa kuvichukua vile vitu kwenye ulimwengu wa roho kadiri ya jinsi unavyovihitaji. Na Mungu ameweka utaratibu namna ya kuvichukua, ni kuchukua kwa utaratibu wa kimungu na kuanza kuvitumia sawasawa na mahitaji yako. Mungu anakupa sawasawa na unavyohitaji, na wewe ukiendelea kuvichukua Mungu hapungukiwi. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kusema amekupa vitu vingi sana kwa hiyo kwako kumepungua. Hapana, Mungu ana vitu vyote, na hata ukichukua huvipeleki mahali, bado ukivishika wewe bado ni mali yake pia. Kwa hiyo ndio maana tunapaswa kukaa katika hali ya kumtumikia Mungu na kukubali kuvua ubaya wote na kuvaa utu upya ambao Mungu ametupa, ili tukapate kuishia huo. Mungu hana mapungufu kwenye wale watu ambao wanakubali kutembea katika njia yake ambayo amewaitia, wakakubali kuvua ubaya wote, wakakubali kuvaa utu upya na kutembea katika njia yake kama jinsi ambavyo ametukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu aliponyenyekea, akanyenyekea mpaka mauti ya msalaba, anasema Mungu alimwadhimisha mno akamkirimia jina lipitalo kila jina. Kwa hiyo kila anayejishusha akakubali kuto kujiinua na kutembea katika matendo yale ya mwili, akatembea akayafisha matendo ya mwili kwa roho, tunaona Mungu anamuinua. Mungu anamuinua kwenye viwango vingine.
Kwa hiyo kubali kutembea kwa unyenyekevu, kubali kutembea kwa upendo, utaona ukiyashinda matendo yote ya mwili hapa na ukiweza kumtumikia Mungu kama Mungu anavyotuitia kuyafanya hayo.